Nimechanganyikiwa kidogo nife. Sema amen. Huyu dada alikuja ngapi siku yako ulikuja nampa unabii hapa kwamba alikuwa na nyota ya elimu na vitu kama vile. Ngapi unakumbuka siku ile? Nakumbuka. Na Jumatano walikuwa Jumatano, ilikuwa Jumatano tulikuwa na amuru, niliita watu wenye vitu vikubwa, watu ambao vitu vyao vimechukuliwa. Na huyu dada nilionyeshwa Tanga. Siku nilikuonyeshwa Tanga, nikakwambiaje?
Ukaniambia unaniona Tanga kwenye nyumba.
Nilikwambia naona Tanga.
Ndio. Kwenye nyumba ambayo nimeishi kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Na ukaniambia nakuona darasani unafundisha.
Nimekwambia nakuona darasani unafundisha.
Ndio. Ukaniambia nimefungwa kwa kipindi kirefu. Sijawahi kupata kazi, na ni kweli sijawahi kupata kazi. Nilipomaliza chuo niliajiriwa, baada ya hapo niliacha na kurudi Arusha. Kutokea hapo sijawahi kupata kazi tena.
Hujawahi kupata kazi tena.
Na nimejaribu kutuma vyeti kila shule ya Arusha
Miaka mingapi ulikuwa unatuma vyeti kila kona?
kutokea 2015 mpaka leo.
15. Haujawahi kupata kazi
Kila napotuma barua sijawahi kuitwa hata siku moja.
hata siku moja.
Ndio.
Juzi siku ilikuwa Jumatano iliyopita, Ile wiki iliyopita, Jumatano ya wiki iliyopita, nilikuwa naomba hapa na siku ile vitu vilikuwa vinapata shida, mikono inawaka moto, kadondoka nini na nini.
Ndio.
Nini kimetokea mwanangu? Nilikuwa nasema narudisha kipawa chako, mwachie kipawa chake. Nini kimetokea mwanangu?
Yaani kufika ilikuwa ni Jumapili. Kuna rafiki yangu aliniita akaniambia, Priska, kuna shule ipo, kuna mtu anahitaji mwalimu, uko tayari? Nikamwambia ndio, niunganisha naye. Akaniambia basi nakupa namba zake, wasiliana naye.
Baada ya kuomba tayari Mungu akamwonyesha na mtu sahihi.
Ndio.
Kazi ikatafutwa.
Ndio.
Nisikilize, sio kwamba upate kazi. Kuna mtu alitakiwa kukupa taarifa kwamba kuna kazi mahali. Huyo mtu hakujii, huyo mtu hakuoni. Leo natamka huyo mtu kutana naye kwenye kazi. Hivi naongea watu wanaonielewa mahali hapa. Natamka huyo mtu kutana naye, iwe barabarani, iwe kijiweni, iwe mjini, iwe kwenye gari. Natamka kutana na mtu wako sahihi. Awe mume wako akutane na mtu wake. Sikiliza, miaka mingapi? Mwaka 2000 na ngapi?
15.
10 mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka 8. Mtu anaswepa tu. Akakwambia andika barua.
Akaniambia uje nikupe namba zake, akanipa.
Kakuunganisha tena na ule shule.
Ndio, nikawasiliana na huyo mtu, akaniambia basi naomba nionane na wewe. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia inawezekana kesho, nikamwambia siwezi maana niko kazini. Basi akaniambia Jumatatu naomba tuonane. Kufika Jumatatu nikaenda, akanifanyia interview na nikapita.
Ukapita.
Ndio.
Hivi naongea na mtu, naongea na mtu anayesema nimekuja kuchukua vitu vyangu. Wangapi wako tayari kurudishiwa vitu vyao vikubwa wanavyobeba? Ukaenda ukafanya interview na ukapita.
Nikapita.
Ukapita kabisa.
Ndio.
Na akakupenda.
Kabisa, tena amenipenda sana.
Akakwambiaje?
Akaniambia basi umetoka chuo gani? Nikampa vyeti, nikamweleza, akasema jamani, tena napenda walimu wa hichi chuo sana. Yaani nashukuru Mungu sana amenikutanisha na wewe kwa sababu
Mungu anashukuru. Nakwambia hivi Mungu, yani vitu vyako vikiachiliwa, vitu vya mwako vikiachiliwa, kuna watu watakutafuta kwa gharama. Natamka wewe ni mtu wa gharama, wewe ni mtu wa heshima.
Basi nikatoka pale, akanipeleka na gari lake mpaka stendi, akaniambia nategemea majibu mazuri, nakupa wiki moja kunifikiria, lakini nakuhitaji sana.
Ukatoka pale. Nakuhitaji sana.
Ndio, nikamwambia basi nipe wiki moja nikafikirie, maana niko kwenye kazi nyingine. Basi akaniambia sawa, kufika Jumatatu naomba majibu. Nilipofika nyumbani nimekaa tu kwenye kochi napumzika, nikakuta message nyingine.
Message nyingine?
Ndio.
Ya nini?
Ya shule nyingine.
Shule nyingine. Kama siongei na watu, hebu ngoja niache maana. Kama naongea na watu ambao waliweza kutoa kukutana na Mungu aliye hai. Ninakutamkia kutana na Mungu aliye hai leo. Nakutamkia kutana na Mungu anayefufua leo. Mungu Baba, nimesikia habari zako. Ee Baba, nataka nione kwa macho. Hebu nipe wimbo kidogo. Mungu Baba, nimesikia habari zako. Ee Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, hebu nipe kidogo.
Habari zako.
Ee Baba, nataka nione kwa macho. Hebu tucheze.
Mungu Baba,
nimesikia habari zako. Ee Baba, nataka nione kwa macho.
Kusikia shuhuda za watu. Leo hii Baba iwe kwako. Nataka nisikie sauti ya mtu mshindi anayesema anayefuatia kutoa ushuhuda kwa nini madhabahu ni mimi. Nasema anayefuatia ni wewe, pokea. Yaani umefika nyumbani, message inaingia kwenye simu.
Nimefika nyumbani nimekaa, nikakuta message nyingine imeingia. Kuna ndugu yangu aliniambia nitakupigania mahali pengine, nikakuta
Yaani tayari unatafutwa. Na ulikuwa utafutwi, wala uitwi, wala kibali huna. Baada ya kuomba na kuamuru, nilikwambia naona uko Tanga, kazi uliyofundisha ni utaachwa mpaka leo.